Kwanza kabisa nawashukuru sana. Nadhani kama si nyinyi, hata mimi mwenyewe singepata hii pikipiki. Hii pikipiki tukiongea hapa, nyinyi ndio huwa mnakaanga nyuma yetu, na nyinyi ndio huwa mnatupeanga ile cheers, na nyinyi ndio mnafanya tuongee tukuwe na hii morale hapa. So kwanza kabisa nyinyi ndio washukuru sana. Nyinyi ndio naona ni kama mmechange maisha yangu. Ni nyinyi ndio mmefanya nimepata hii pikipiki. Ndio maana sijauza kidney yangu hadi leo. So hii pikipiki nimepata juu ya ile content niliendanga State House. Mnakumbuka ile content ya kitambo? Niliendanga State House nikalia. Nikaongea kwa Citizen, lakini wakati ya Mungu haikuwa imefika, ndio ilifika leo. So ni wakati ya Mungu ndio imefika. Baadaye pia huyo mtu aliona ile content ya State House vinalia, akaona sasa huyu kijana alitoka State House amelia. Tena sasa hii amegeuka anataka kuuza kidney yake. Huyu kijana kuna shida gani? So mwenye amenipea hii pikipiki ni pastor. Ni pastor, hii pikipiki nimepewa na pastor. Mwenye aliona ile clip ya nikilia na niona clip nikitaka kuuza kidney, huyo pastor akaambia Ngotha wa Mgothé, ende uniitie huyu. Unajua huyu kijana? Ngotha akasema yeye namjuanga. So Ngotha pia angekuwa na roho mbaya, angesema ananijua. Angesema ananijua. So ni pastor yao. Kumbe Ngotha ako na kanisa.
Gotha kuja.
Ngotha ako na kanisa.
Gotha.
So jana venye aliona hii clip jana, mimi nilikuwa nimeitwa na huyo pastor through Ngotha, hata sikuwa namba yake, akaniita mimi na Kennedy Songa Songa, tukaenda huko. So maybe Songa Songa pia anasema tu kenye pastor alimbariki na hiyo ni yake, si ndio? Mimi naye pastor aliniuliza, ulilia pikipiki tena unataka kuuza kidney, uko na kazi gani? Mimi nikasema ile kazi ya Jacaranda ndio yangu, naingianga 5 jioni na natoka saa 1, ni kazi ya kuongea. Aliniuliza kazi yangu, juu mimi na siwezi kataa, sina kazi, niko nayo, lakini naingianga 5 jioni na natoka saa 1 usiku. Na kulipwa ni akili yangu, hakuna salary. Hapo unaweza ongea hata mwaka mmoja upate hakuna kulipwa, na wewe ndio uende peke yako. So Kennedy Songa Songa, tulikuwa na wewe kwa pastor. Sema tu maneno ya dakika moja tu, alafu tuite Ngotha atuambie ni pastor yake na kanisa yao, ndio nishukuru Ngotha.
Songa, wewe ulibarikiwa namna gani? Hiyo kanisa tunaenda. Sawa, asante sana. Asante sana wanabunge wote. Mimi ni Songa Songa Kennedy na mimi tulienda na Kamau jana.
Ne, adhi oro ni gino pong'.
Ngotha alitupigia simu akasema Songa Songa tufike Thika. Tulienda mpaka Thika, Thika town, tukapita Thika kidogo, tulienda Kandara. Murang'a County. Sasa ndiye mimi yangu jana aliniuliza, Songa, we unafanya nini? Nikamwambia mimi sasa hakuna mahali naweza andikwa. Nilimwambia hivyo, lakini mimi nafanya biashara yangu, niko na cereal. Sasa Songa, nikufanyie nini? Nikamwambia pastor, kitu nifanyie mimi stock ndiye nataka. Huyo jamaa alinipiga stock yangu. Sasa kidogo
Stop.
alinipea stock tena akasema Songa Songa ana mambo mingi tena atasimama na ndugu yangu. Ndugu yangu akapea nduthi ni hii. Tumeshukuru sana. Ni nduthi ndio hii watu waane na kitu alisema ana recognize sana bunge la Jacaranda kabisa, mpaka akasema one day one time atakuja hapa. Lakini kitu alisema tupige siasa bila ukabila, because yeye si kabila yangu, si kabila yangu, na siku hata namjua, na bado nimepata ni kijana mdogo sana. Sasa mimi tunasema wacha tusukume tu hivi. Kamau, sasa unaona ndugu yangu, Mungu alisikia kilio yake. 2026 amepata. Hata mimi najua kutoka leo hii siwezi lala njaa. Hata pastor wewe pia wewe sana. All in all tumeshukuru pastor.
Lakini ni one term tu
Ngoja, ngoja tu amalize.
Asante sana Mr. Speaker.
Ngoja, sijakupea nafasi. Wewe maliza ndio. Kama uko na swali kati mkono chini nimeona. Wacha tu amalize ndio.
Sema sana maliza.
Sasa mimi nimeshukuru sana, na nikimalizia nasema hivi, watupe
Wewe utasikia order.
time.
Oye, ni nini?
Ongea na watu wewe.
Sawa
Tulie amalize, nataka atoke hapo tuanze bunge.
sawa, sawa. Nikimalizia nasema, unaona, bila hao watu hatungepata hii kitu. Kusema tu kweli, kwanza na recognize watu wa bunge wa Jacaranda kabisa, wacha tupendane tu hivi, na tunajua tutasukuma. Mtu akikosa kitu tukikuwa naye 1 2 3, unaweza kuja useme tu Songa, mimi nimekosa. Hata mimi nikikosa naweza kuja unisaidie nayo, but kitu najua vitu mingi zinakuja. Spika yetu, asante. Mtu kama ako na swali anaweza kuniuliza dakika kidogo tu.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi swali yangu tu ni hivi tu, si vibaya tu. Swali yangu inakuja hivi. Mheshimiwa Kennedy Songa Songa amesema vizuri, huyo pasta yao haana ukabila. Mr. Speaker, Kennedy Songa Songa ni mtu wa one term. Huyo pasta hana ukabila. Kama wa Kisumu Mr. Speaker pia ni pia bado ni wa one term Mr. Speaker, bado hana ukabila Mr. Speaker. So Mr. Speaker, ungeniambia Omos, sisi pia watu wa one term pia ape mtu wa two term pia moja pia ile pia.
Wawanyise.
Wewe
Kata ka pikipiki gari.
Speaker, Speaker, mimi sijawapea nafasi mjibu.
Kiki
Mr. Speaker.
Ngoja.
Zangu pia zinakuja
Weka chini, weka chini.
Bwana. En wach manade?
Wewe uliza swali yako.
Mimi niko na swali, Mr. Speaker. Mimi nashukuru tena huyo pastor, tunamwombea akuwe na asaidie watu wengine. Na Mr. Speaker, mimi nimeona Mungu ameanza kubariki watu wa one term. Sasa naambia pastor, mimi naomba ya kwamba Sunday tutakuja na hawa watu nitakuja na hao niombe hapo, mimi pia unipe stoki yangu.
Haya, imetosha, imetosha.
Wacha niulize moja.
Haya, uliza, uliza.
Mr. Songa Songa, wewe umejua vile tumepiga one term hapa.
Mike, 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 Mike.
Ni mdomo yetu hatujakoroga, hatupati hizi vitu ama ni baraka yetu haija?
Bado wewe ni msanii
Wacha nini, wacha mjibu.
tafuta inda, tafuta inda, inda.
Wacha.
Haya. Haya, members, umesikia hizo maswali na sio swali, si mapendekezo, wanajitetea. Kwa hivyo mimi sitaruhusu member mwenye ako fulani ajibu hiyo. Hiyo labda pastor atajibu kwa sababu ameona kwamba kuna watu wengine wanahitaji msaada. Kwa hivyo malizia tu, lakini usijibu hizo maswali.
Haya, asante sana Mr. Speaker. Kwa ndugu yangu
Weka chini wewe, kaa chini.
mwenye ameniuliza story ya kuomba, niliambia pastor tuko na sherehe on Saturday.
Very good. Okay.
Kuambia pastor niko na sherehe on Saturday, akaniambia, nikamuuliza pastor, naomba tu hata kama unaweza enda pale hata 30 minutes, 30 minutes. Juu yule pastor naona anaweza saidia watu wengi hata ikifika hapa. Pastor aliniambia kwanza kuna ile lori, unaona ile lori ya trailer. Hii kuna ngoma kubwa. Alisema hiyo atatupea hapa on Saturday lori yenye kuna ngoma kubwa.
Wewe.
Turungobe wa Mgobe. Haya.
Autia tare.
Ya pili.
Idonje lemo to.
Ngoja tu. Ya pili. Hiyo nimejibu swali ya huyu ndugu yangu. Ya pili nikitaka kujibu swali ya ndugu yangu mkubwa mwenye namheshimu Moso One Hour. Before hata tuitwe huko, Pastor alipigia Moso One Hour simu.
Akakata.
Omoso akakata akapiga.
Eh.
Nasikia?
Wewe maliza.
So, ngoja tu. Ngoja. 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 Pastor
Bwana mali nimesema hadi yangu.
akaniambia, kwani nyinyi watu wa Jacaranda ndugu yangu, mbona mnadharau watu? Mtu akikupigia tu simu akusalimie, mbona akata simu yake? Ni kama si mimi leo hii, Mungu mmoja aje niwaambie, Omoso One Hour alikuwa anaenda kupewa gari.
Pika hiyo ni uongo. Mimi kama sijasema yangu.
Mungu mmoja ameniambia.
Angepewa.
Mungu mmoja ameniambia alikuwa anaenda kupewa gari. Lakini yeye alikata simu peke yake.
Ah, mimi si Masai.
So hii ni bahati yangu ndugu yangu, hii ni bahati yangu.
Nasema kitu kingine.
Haya.
Wala hawaje kupewa
Maliza, maliza.
Ngobe wa Mgobe. Ngobe wa Mgobe. Ndio hii napewa.
Mbona hiyo gari yangu hajapewa?
Haya, dakika moja.
Anapewa key bwana.
Kamau,
Napewa ki.
Oh,
Kamau, gachano da kumi.
Okay, Angalia huku.
Oigiru.
Okay, habari yenu?
Poa.
Muko poa? Mi kwa majina naitwa Emmanuel Oma Mwangi.
Ongea na sauti venye naongeanga.
Na leo nimekuja hapa kupatia ku hand over vitu ambavyo nimepewa na pastor cause ni poa kusema ukweli. Mimi yenyewe nimeshinda hapa kwa barabara kila siku nikiwika mkisema wa all kodigi gukwecho idaka daki kweche TikTok. It is good.
Kiswahili wewe.
Ni poa. Ni poa ninaomba. Lakini from today hata mwenye anataka account yako iko na 300 followers. Nataka kupeana for free. Koro kidwaro account na ma TikTok.
Toka Jaluo hapa wewe.
Kama unataka account yangu ya TikTok, I'm going to give it for free. Sawa? You will never see me nikiombaomba tena kwa TikTok. Niko na my own pikipiki, niko na pikipiki yangu mpya. Kamau amepewa pikipiki yake mpya. Alafu Songa amepewa, yeye alisema ni stock ya duka. Alimwagiwa hiyo stock yake. Huyu mwenye mnaona huyo Moshi wana hawa. Omoshi hata before hawa wote, watu wote. If kama unataka kujua mimi sina ukabila. Huyu mzee ana support. Si two term. Mimi ni one term. Nilipigia huyu mzee like 10 calls. Ananikatia simu lakini baadaye akaniambia bro, abiro gacha okethre lakini nakuja. Omosha kumbe alienda akalala. Akaamuka na nilikuwa na call tu cause nilikuwa nataka kam.
Aya, kwa hiyo mera wewe.
Boy nikampigia hakushika. Baadaye akashika. Akaniambia hebu nipatie pastor niongee naye. Nilipeleka mpaka kwa pastor kwa ofisi yake, akamuongelesha. Kusikia tu hivyo, akaka alikata simu.
Alikata simu.
Sasa mimi mwenyewe nikatoka nikasema pastor, wacha tuache hiyo, kesho nitakuwa na songa songa na Kamau akuja ji explain. Huyu kijana ameshinda kilia, kidney imefanya nini? Anataka kuuza kidney. Na ni brother yangu na ni damu yangu. Mimi hata nikijiita Mwangi, kitu ikitokelezea sitaangalia ni kabila gani na support. All of us we are Kenyans. Saa hii kuna huyu anaitwa Nywele Sauce, yeye ndio next atakuja na pikipiki hapa for free. Nywele Sauce nimechukua namba yake na naenda kuambia bosi. Yes, anatusi wa Kikuyu lakini atakuja na nduthi hapa.
Pastor ni Mkikuyu.
President sinashinda akipiga politics za sijui oh Kikuyu nyinyi tumbo kubwa, lakini anaenda kubaiwa pikipiki.
President.
President wa bunge Jacaranda tumekuwa na yeye pale. Yeye ameambiwa Mercedes ambayo ilikuwa iende kuomoshwa na wa. Yeye sasa wacha aipoke. Na anakuja kupeana.
Next week.
Makofi.
Anakuja kupeana.
Joey! Joey!
Mimi I hope hakuna kitu inasemwa ati nitakupea alafu haupati. Hapa unakuja unasema unapewa kama Nywele Sauce, lazima to make sure next week uko na pikipiki. Alafu kuna mtu mwingine hapa niliona pia. Wengine tutaongea, wengine tutaongea. Kwa hayo machache, basi ndio huyo Nuru Okanga. Ako wapi Nuru? Nuru wewe pia unitafute. So kwa hayo machache watu wa Jacaranda.
Nuru kodi kwecho jo. Leta wageni, toa nuru hapo. Hakuja.
First, wacheni nipeane vitu za wenyewe. After kupeana mi niende. Hii ni nduthi.
Ombi hata huyu. Ah, huyu hapana. Hata huyu mmoja.
Ah, wewe hadi kaa chini, mimi sijakuita.
Huyu alishaenda kwa soko. Toka hapo.
Hii ni logbook. I hope nduthi ukipewa unapewa na logbook. Hii ni logbook yako. I hope hakuna kitu kinakudai, si ndio? So mimi nawaomba on
Letea watu one term kama sisi.
Saturday nawaletea system for free. Nasikia mko na event. Hakuna kitu mnalipishwa, wanaleta system na mimi ndo nitakuja nayo mpaka ile masaa mtajisikia sasa, beba uende.
Watu wa one mewuok.
Ni sawa. Sunday kuanzia asubuhi niko hapa. Na hao wenyewe pia watakuja kuwatembelea. So kwa hayo machache yote, kama tuko pamoja na wale pia wanataka usaidizi. Mimi sitachagua mtu nasaidia, whether we ni Kikuyu, we ni Mjaluo, we ni Mluya, ni text. Kama bahati itaanguka kwako ni ya mimi sina ukabila ndugu yangu. Wacheni tu nijiite Mwangi. Mungu awabariki na wapenda sana.